Kufuatia kifo cha aliyeongoza kura za maoni jimbo la Kongwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Job Ndugai, kura hizo sasa zitapigwa upya siku ya Jumapili Agasti 17 mwaka 2025. Hii ni Habari Digital. Subscribe, like na tuandikie maoni yako kwenye sehemu ya kuandika maoni, lakini pia usisahau kushirikisha taarifa zetu kwa watu wengine. Taarifa rasmi ni kuhusiana na kufuatia kifo cha aliyeongoza kura za maoni jimbo la Kongwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Job Ndugai. Kura hizo sasa zitapigwa rasmi upya siku ya Jumapili Agasti 17 mwaka 2025. Katika matokeo ya awali, Ndugai aliongoza kwa kupata kura 5692 akifuatiwa na Isaya Mngurumi ambaye alipata kura 2602, Deus Sefu ambaye alipata kura 1260 na Dr. Samora Mshanga ambaye alipata kura 544. Dr. Simoni Ngatunga alipata kura 517, Elias Mdao yeye alipata kura 435, huku Filipo Chiwanga alipata kura 558 na Pasco Mahinyila alipata kura 331. Balozi Emmanuel Mhena alipata kura 232 na Ngaya Mazanda alipata kura 195. Katibu wa CCM wilaya ya Kongwa Joyce Mkagaula amesema mchakato wa kuchukua fomu utafanyika kwa siku moja ambayo ni leo Jumanne Agasti 12 mwaka 2025. Mkagaugala amesema ya kuwa na kura zitapigwa leo kwa utaratibu wa wajumbe ngazi ya kata kama ilivyofanyika Agasti 4 mwaka 2025 na baadaye vikao vya kawaida vitaendelea. Hii ni taarifa rasmi ambayo imetolewa leo na katibu wa CCM wilaya ya Kongwa Joyce Mkagaugala ambaye amesema mchakato huo wa kuchukua fomu utafanyika siku moja ambayo ni leo Jumanne ya Agasti 12 mwaka 2025, lakini kufuatia kifo cha aliyeongoza kura za maoni jimbo la Kongwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Job Ndugai, kura hizo sasa zitapigwa upya siku ya Jumapili Agasti 17 mwaka 2025. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Habari Digital, lakini kwa maoni na ushauri tuandikie kwenye sehemu ya kuandika maoni yako hapo. Kwa mwanafamilia mpya, hakikisha kwamba una subscribe na kutembelea mitandao yetu ya kijamii ya Habari Digital TZ.